Mirambo ya kwanza kupanda gari, niko Usure hapa.
Ah, Singida.
Yaani Singida hapa hapa.
Sawa, yani imekuwaje tukio zima?
Yaani tukio zima limekaa hivi.
Mm.
Tulikuwa yani walikuwa wanaangalia mpira ukumbini, sawa?
Mhm.
Kwenye vibanda umiza.
Mm.
Sasa Mayele alivyotukosa ile dakika ya ngapi ile imepiga nyavu za nje hivi.
Mm.
Wanayanga si wakalipuka kushangilia goli.
Mm.
Kwamba goli goli. Baada ya kubainika sio goli, huyu jamaa walivyoshangilia akaanguka, kazimia, akapelekwa hospitali na maana ameshakata kabisa.
Mm.
Sasa hivi wananipigia simu kishaleta nyumbani, ameshakufa kabisa, akijua kwamba Simba imefungwa na Mayele.
Do, jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Kiula, sijajua la pili anaitwa nani, la babake wameniambia tu anaitwa Kiula.
We.
Akia mama kabisa anavyoongea hivi, yani mashabiki wamenipigia simu, bana, waambie standard huko ndo tunafanya taratibu hapa, tunamleta nyumbani, ameshaletwa nyumbani.
Da. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Du, poleni sana.
Kishapoa bwana, alafu ni fundi mwenzetu bwana, tulikuwa tunajenga naye juzi tu, ni fundi mwenzetu tunajenga naye. Kwa hiyo ndio hivyo, yanatokea mbali, lakini leo yametokea hapa hapa katani kwetu hapa.
Kwa hiyo wewe unamfahamu vizuri tu.
Ni fundi mwenzangu najengaga naye kabisa mimi.
We.
Ni jamaa na familia yake.
Ah, da, kwa hiyo poleni sana. Huyo jamaa ni mshabiki wa Simba?
Ni mshabiki wa Simba, kafa anajua kwamba Mayele ametufunga goli.
Da, jamani.
Yaani hatuna la kusema. Yaani ndio hivyo, utafanyaje?
Aisee, poleni sana.
Tushapoa bana. Mimi